Karibu tuangazie mkusanyiko wa habari za michezo. Mimi ni Hussein Bakari, Rodri wa habari. Tunaanzia Dar es Salaam kuelekea mchezo wa ligi kuu ya NBC kati ya Yanga dhidi ya Pamba Jiji kesho Jumatano Septemba 24, 2025 uwanja wa Benjamin Mkapa saa 1 kamili usiku. Makocha wa pande zote mbili wameweka wazi mipango yao kuelekea mchezo huo. Kocha wa Yanga Romain Folz amesema kuwa anatarajia ushindani dhidi ya Pamba Jiji, huku amejipanga kutoa nafasi kwa wachezaji wake na kupata matokeo mazuri.
My job is to put
Jukumu langu kupanga wachezaji 11 uwanjani na kuhakikisha wachezaji wote wana utayari katika michezo inayofuata. Kila mchezaji ana umuhimu katika timu yangu na tunatarajia ushindani mkubwa ili kupata matokeo mazuri.
again after that game.
Kwa upande wa kocha wa Pamba Jiji Francis Baraza amesema kuwa yeye anaenda kuishambulia klabu ya Yanga wala hana mpango wa kukaa nyuma ya mchezo bali kucheza kandanda safi na kusaka matokeo ya ushindi.
Kuna siku nacheza na timu kubwa nitasema nakaa nyuma. Kaa nyuma utakuwa unajipa mzigo kwa vijana wako. Na umeona juzi maybe na Mungu kule tumesema tunakwenda tutataka na tutataka. Watufunge, tuwafunge, yote yaende.
Na bingwa wa dunia wa mbio za marathon zilizofanyika Tokyo, Japan, Mtanzania Alphonce Felix Simbu amesema kuwa juhudi na maandalizi mazuri kwa wanamichezo nchini Tanzania yatachagiza ukuaji na maendeleo ya michezo katika ushiriki wa mashindano mbalimbali ya kimataifa.
Hata kama mashindano ni makubwa sana kiasi gani, lakini ukifanya juhudi ukajiandaa, unao uwezo wa kushinda. Si rahisi, lakini juhudi, nidhamu na kujituma inasaidia sana kwenye ushindi huu.
Katibu mtendaji wa Baraza la Michezo la Taifa BMT Bi Neema Msitha naye ametoa pongezi za dhati kwa Alphonce Simbu na amewataka wanamichezo wengine kuwa na uthubutu wa hali ya juu. Huko kaimu mkurugenzi wa michezo jeshini Luteni Kanali Penina Igwe ameeleza mipango ya jeshi katika kukuza michezo jeshini.
Simbu, tunakupongeza sana sana sana. Tanzania imesimama kwa ajili yako, na hii itakuwa chachu kwa vijana wengine wengi ambao wanataka kufanya shughuli za michezo kwamba kumbe inawezekana.
Kwa hiyo kuna mazingira wezeshi sana ya kufanya vizuri kwa wanamichezo, wanajeshi jeshini, na tunaamini tunaweza tukafanya na tukapata zaidi.
Ushindi huo umeweka jina la Tanzania kwenye ramani ya dunia ya riadha, ukiashiria mwanzo mpya wa historia kwa michezo ya taifa. Simbu sasa anachukuliwa kama shujaa mpya wa michezo nchini, sio tu kwa kutoa medali hiyo ya kwanza ya dhahabu, bali pia kwa kuendeleza rekodi ya mapambano na nidhamu katika taaluma yake ya riadha. Na mashindano ya gofu nchini Tanzania yatakayojumuisha mataifa mbalimbali barani Afrika yanatarajiwa kuanza Oktoba 2, 2025 mkoani Arusha katika uwanja wa kimataifa wa golf, uwanja wa Kilimanjaro Golf Estate Arusha. Mwenyekiti wa chama cha gofu nchini Gilman Kasiga amesema kuwa mashindano haya yatajumuisha wachezaji zaidi ya 150 na yatatumika kupanga upangaji wa renki za wachezaji wa gofu kimataifa.
Hili ni muhimu sana kwetu kwamba wachezaji watakaoshiriki shindano hili watapata ranking points za kuweza kuingiza katika ranking ya World Amateur Golf Ranking, ambayo ni program muhimu sana katika ku rank wachezaji wetu wanaonekana kimataifa kwamba wako kwenye kiwango.
Wachezaji nao wameeleza maandalizi yao na utayari walionao katika kuhakikisha ushindi unabaki nchini Tanzania kwenye mashindano hayo.
Ukweli nimejiandaa vizuri kushiriki shindano la Tanzania Open litakalofanyika Kilgolf lililopo Arusha. Ukweli mimi kwa upande wangu nimejiandaa vizuri na niko tayari kushinda.
Kwa maandalizi niliyoyafanya naamini nitafanya vyema sana, kwani nimejiandaa vizuri mimi pia pamoja na timu yangu kwa ujumla, kwa maana mimi ni team captain wa Lugalo Golf Club, kwa upande pia wa askari pamoja na raia walioko hapa. Kwa hiyo nimejiandaa vizuri. Kwa hiyo naamini nitafanya vizuri kwa sababu ndivyo nilivyojiandaa.
Tumalizie kwa kuangazia ripoti ya kimataifa, mahala ambapo tunaanza pale jijini Paris nchini Ufaransa, Safari ya Ousmane Dembele kuelekea kushinda Ballon d'Or ya mwaka 2025 imekuwa ni simulizi ya ujasiri, nidhamu na ustahimilivu. Mchezaji huyu wa Ufaransa, mzaliwa wa mwaka 1997, ambaye mara nyingi alikumbwa na majeraha katika hatua za awali za maisha yake ya soka, ameonyesha kwamba juhudi zisizokata tamaa huzaa matunda. Kutoka kijana aliyelelewa katika mazingira ya kawaida nchini Ufaransa, Dembele alikuwa mchezaji aliyejulikana kwa kasi yake, mbwembwe za kiufundi na uwezo wa kuamua matokeo ya michezo mikubwa. Msimu wa mwaka 2024-2025 ndio uliomtambulisha upya kwenye ulimwengu wa soka. Akiwa sehemu ya kikosi cha Paris Saint-Germain PSG, Ousmane Dembele aling'ara kwa uchezaji wa kiwango cha juu. Alicheza michezo 59 akifunga mabao 33 na pasi saidizi za magoli 13, huku mataji aliyoshinda ni manne ikiwemo ligi ya mabingwa barani Ulaya. Umahiri wake uwanjani ulitafsiriwa sio tu kama mchezaji wa kikosi bali kama kiongozi mwenye mvuto aliyeweza kuunganisha wachezaji wenzake na kuwatia moyo mashabiki wa soka. Hatimaye kutangazwa kwake kama bingwa wa Ballon d'Or 2025 kulikuwa kilele cha safari yake ya mafanikio. Ushindi huu si hadhi binafsi pekee, bali ni mfano wa jinsi mchezaji anaweza kugeuza changamoto kuwa nguvu ya kusonga mbele. Hongera Ousmane Dembele. Nikiripoti ripoti za michezo kitaifa na kimataifa, mimi ni Hussein Bakari, Rodri wa habari, mwenye utajiri wa habari wa EATV.